Ikiwa kama Mungu anaendelea kukupatia wewe kipindi cha kulala usingizi, kuko sababu nyingi zenyewe anakupa usingizi. Sababu ya kwanza, ulichoka mchana katika kupitapita na hata chakula kinachokesha, kusudi katika usingizi ulale utoshe mchoko. Pia cha pili, wakati wewe unalala, Mungu anataka aendelee kukuumba na kukutunza vitu mbalimbali. Katika usingizi, Mungu anakuwa na njia ya kuja kukutembelea ili aongee na wewe au akuletee message au akutume. Tena wakati wewe unalala usingizi, Mungu iko na kazi kubwa ya kufanya protection yako na hasa kukuamsha tena na nguvu mpya asubuhi, ili uendelee kujitumikia na kumtumikia. Unaona pale kwenyewe ukilala na kuamuka usione kama ni kawaida, na ndio maana utajiswali senye unaamuka unasema nimeamuka juu ya nini? Kwa sababu kulala yako ni kama kifo na kuamuka yako ni kufufuka. Kwa hiyo chenye utakuwa nacho cha kufanya juu ya Mungu kifanye, na halafu ikiwa kama uko na chakula yako kidogo kula, ya kesho Mungu ndio anajua. Ikiwa kama uko na nguo nzuri ya kuvaa, ni bonane yako vaa, na usikose muda wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wakati wenyewe anakupatia unapoamka, huyu utakuwa unafanya kitu kizuri sana na chenyewe kitamtukuza Mungu siku kwa siku katika maisha yako. Basi usisahau kwa nini Mungu anakulazaka na kwa nini anakuamsha asubuhi. Ni juu ya kukuongezea maisha marefu na kukupatia wewe uhusiano wa wewe na yeye, juu akutumikie na wewe umtumikie. Bwana.